Kwa hamu na uvumba. Wewe si kuchukua bwana za watu.
Kwa bwana gani?
Leo nakuja nataka nikuonyeshe leo.
Kwa bwana gani? Nionyeshe.
Nataka nikuonyeshe.
Nionyeshe, nionyeshe nakwambia.
Tena ukome kutembea na bwana za watu.
Wewe vipi? Mimi sijampata bwana wako, umenisikia wewe?
Wewe unajua vizuri.
Amenifuata mwenyewe.
Wewe si kuchukua bwana za watu. Vizuri wewe.
Kwa bwana gani unamchukua? Wewe unanijua vizuri, mwenyewe unanijua vizuri.
Tena koma. Wewe nataka nikuonyeshe.
Eh, sema unachosema. Wewe mtu una adabu, umeuliza kwa mtu unakuja kuuliza kwa mtu wa aina gani?
Unajua nimemtoa yule. Unajua nimemtoa yule.
Mtu mwenyewe nukta, siongei na nukta.
Kama nakuomba achana bwanangu.
Mimi sio kahaba, unasemaje? Kanifuata mwenyewe bwana wako.
Achana bwana.
Soweto, Soweto, Soweto.
Ndio ninyanyase nani kwa sababu
Wewe ushasema ni fahari, dume la ng'ombe ndani ya boma la mfalme Selele. Kwa tulia, itahitajika mkeo aje nimwekee dawa, na sio uje naye kama unavyomleta Zuena Ndala, aje yeye kama yeye. Alafu inategemea sasa na muonekano wake, kama uzuri, macho, sauti, umbo, inategemea. Wengine wanakujaga mpaka miaka 3, mwaka mmoja, miezi, siku 3, mpaka siku moja. Kwa hiyo itategemeana na muonekano wake. Aje nimwekee dawa ili wewe upone. Na dawa ili ikubali, hahitaji demu, anahitajika mkeo uliyemuoa ambaye joto lake na lako vimekaa muda mrefu, vimezoeana. Kwa hiyo nahitaji mke wako aje. Hilo ni sharti la pili, kama unahitaji kupona.
mimi nina chotara moja hivi. Kwa kama kuna ushaona ule demu, simtaji jina. Kuna kichotara fulani hivi cha kama yani kama Kisomali, sio Kisomali. Hiyo mimi kazi yangu. Na huyo demu mimi tunaendana mpaka damu group tunaendana. Na joto lake mimi yani kila niki nani mimi naonaga kabisa yani tunaendana. Nimlete huyo.
Tunahitaji mke uliyemuoa. Unataka kupona?
Ndio, ila kwenye mke hapo kwenye.
Kama unahitaji kupona, mlete mkeo tumwekee dawa ili upone. Baada ya hapo sasa kila kitu kitakuwa vizuri. Sina zaidi ya hapo kusaidia. Kama unataka kwenda kupigwa hela, endelea. Mimi ndio Selele, King of this Soweto. Utahangaika kote na visifa visifa vyako, uswe uswe. Mwisho wa siku matatizo yakikupata utakuja hapa ili nikusaidie. Mimi ndio Nuhu wa kizazi hiki, mimi ndio Suleiman wa kizazi hiki, mfalme King Selele.
Mimi ndo Mr. Uswege. Sukari ya warembo. Miwa ya mabinti wadogo wadogo, wanafunzi. Uswe lazima mapisi na dada yako atakuja.
Toka nje. Mimi nimekuelekeza toka nje.
Mimi naalisha nimkwambia.
Kama unaharisha, kachukue ndoo, kajisaidie, nenda kamwage, asubuhi ndio kukucha nakuja kumwaga. Inakuwa mara ya kwanza. Wewe ushaingia unaingia tena? Toka. Toka nje bwana.
Vipi sister?
Fresh. Sema dogo nazingua. Wewe sheria za hapa uzijui?
Yaani dada, sijui nimekutoka na mkosi. Afu nakuja hapa huyu mzee naye tena analetea bangi zake tena.
Sio bangi dogo. Sheria uzijui? Wewe sheria za hapa zote unazijua. Kama unaenda chooni mara moja. Wewe umeshaenda zako afu unarudia tena afu usizingue ujue. Mimi maswa kukorofishana na watu sasa hivi sitaki ujue. Ujue jana kuna story ulikuja nazo hapa ukaona ni hadisi hadisia, sema sielewi nilikuwa bati kishenzi yani. Ulikuwa unasemaje?
Dada, yaani huwezi amini. Kuna bidada ajifanya ndo bi mzuri. Ajiona Soweto nzima yeye ndo mzuri. Kanichukia bwana wangu dada. Afu huwezi amini, huyo bwana mimi nishampa game nyingi sana. Afu sasa hivi analetea dharau. Kisa yule bi mzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji unisaidie dada yangu.
Alafu wewe dogo wewe. Dogo usinizoee. Wewe si mwanafunzi wewe?
Kwani dada, kwani mwanafunzi haruhusiwi kupenda?
Unazingua dogo. Wewe ni mwanafunzi, unajihusishaje na masuala ya mapenzi? Ila fresh haina shida. Wewe unatakaje yani tumfanye nini yani? Kwa sababu mimi nina uwezo wa kumfanya chochote. Nataka tumkate kichwa, tumkate miguu au tumfanyeje yani? Au tumfukie kabisa.
Dada, mimi nachokitaka tu anirudishie tu bwanangu. Maana bwanangu mimi nampenda sana. Yaani
Unataka tumfanyeje dogo?
dada, mfanye kitu chochote ili mradi tu mimi bwanangu arudi kwangu. Mami nilipomtoa najua mwenyewe. Kwani anibebe bwanangu?
Basi poa, usijali wala nini, upo na mwamba hapa. Kama vipi tumtimbie.
Au sio dada?
Fresh.
Yaani mimi ndo maana nakukubali. Sina pa kupeleka shida zangu ni wewe.
Sikia. Hakuna kumaliza muda, tuondoke.
Tuondoke.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani kaka. Kuna jambo nataka tuongee kidogo. Kwa kipindi kirefu umekuwa ukinilea, ukinipigania. Wakati huo nilikuwa niko nje ya Soweto, nimefight kimasomo, ulikuwa wewe ndo unahangaika na harakati za humu ndani ili mimi niweze kusoma. Lakini mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nipo hapa Soweto, nipo na wewe kila siku, tunapambana, tunafight kwenye harakati zetu. Imefikia hatua sasa mimi kukaa hapa nyumbani muona kama sio vizuri. Kila siku nakaa na wewe tu siku zote.
Kwa nataka kumaanisha nini?
Ninataka niishi maisha yangu. Mimi nataka niishi maisha yangu sasa hivi. Nijipambanie mwenyewe, nitafute mwenyewe, nile peke yangu, mawazo yangu mwenyewe, nishare mwenyewe mawazo. Sio kila siku mimi nakaa chini yako tu. Mpaka uamue wewe mimi ndio nile. Utakachopenda wewe na mimi ndio hicho hicho nifuate. Utakachotaka wewe na mimi ndio hicho hicho nitake.
Hutofuatiliwa na mtu yoyote. Sikatai. Sawa. Ila mimi sio mtu yeyote. Mimi ni ndugu. Kwa hiyo hata usipofuatiliwa na mtu yoyote, ndugu atakufuatilia. Na mimi kama ndugu nitaendelea kufuatilia watu wengine hao kama wanakufuatilia halali, achana nao, temana nao. Mimi nilijua ndugu bwana, kumbe mtu. Leo sijapanga ni mkono wangu wa uwashi. Kwa usiniforce. Nataka nikupe mifano iliyo hai. Maana nimechoka mimi kuhadisia stories zingine ambazo zilitokea kale, stories zingine ambazo sijui mpaka na koti sehemu kwenye Biblia, kwenye Korani tukufu. Nataka nikupe mfano. Unamfahamu Mzee Nguzo?
Namfahamu Mzee Nguzo.
Unamfahamu na mtoto wake yule sijui Kunzima, yule Kunzima. Si unamfahamu?
Nafahamu wote hao.
Unawafahamu eh? Unawajua kwa wapi sasa hivi?
Sio hapo Soweto hii.
Wapo Soweto hii. Soweto hii mtu awepo asionekane. Hiyo sio Soweto. Nikiwa kama king of this Soweto, lazima nijue watu wangu wapo ama hawapo.
Sikilizia. Umesikia dada? Naona kama mazingira yenyewe naona kama hamna watu hapa. Nisikilizie.
Basi fresh, mimi nakusikilizia. Wewe ukienda fanya yako afu nisitue.
Ukiona kimenuka tu. Ukisikia mtu alojibu, jua ndio huyo huyo.
Basi poa, mimi nakusikilizia hapa, nenda.
Usiniangushe basi dada yangu.
Fresh.
Haina noma.
Haina shida.
Nasema hivi, toka nje. Wewe usijifanye mzuri.
Nimetokea leo, utaniambia nini? Toka nje, si ndio mimi kuchukua bwana za watu. Toka nje nakwambia. Yale nitakumaliza. Toka nje. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri mimi wewe? Najua umejifungia ndani tu. Toka nje. Sijui utaniambia nini mimi leo? Yaani hasira na wewe, toka nje. La sivyo nachoma vibanda yote moto hivi. Kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani? Unajifanya mzuri? Una uzuri gani? Eh? Unajua mimi nilipomtokea wewe mwanaume, unajua nilipomtolea mimi leo. Yaani leo, yaani leo. Hey! Sielewi, yaani sielewi. Sielewi. Hey! Yaani hapa yaani hey. Mimi najulikana babu, najulikana.
Sasa nakupa huu mfano, angalia isije kukutokea kama hao. Kunzima yuko jela. Ye maisha hapa hayawezi, kwa sababu anapenda kukaa pembeni na ndugu zake. Mzee Nguzo, unakumbuka kuna kale katoto kale kalikuja kabisho bisho kashombe shombe kale, sijui anataka nani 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 Goldi. Ametoka huko kaja kumtafuta babake. Mzee Nguzo anavyopenda kulelewa, ni ile mzee wa telezo ganda la ndizi. Kaondoka yeye na ule mwanae, wameenda naye huko. Kaenda kulelewa yeye na mtoto wake, wanalelewa na mwanamke. Wale dada zake wale sio watoto wa mzee Nguzo wale wa kike. Kaolewa mmoja, mwingine kapewa nyongeza. Wote wameondoka pale. Yaani ile nyumba yao imebaki kama gofu. Sasa pale ukoo hamna tena. Kwa sababu yani wamejitenga, kila mtu hataki undugu. Imepotea. Ukoo wao hakuna, na ile nyumba ile pale itaenda itajiuza, sijui na yenyewe itaenda napojulikana, patabaki hamna. Tutabaki tusema alikuwa anaishi mzee Nguzo. Undugu. Kwa sasa wewe unataka nini? Umeshakuwa. Uwe na maisha yako. Tusifuatiliane, si ndio manake?
Ndio hivyo hiyo.
Sawa sawa. Unaitwa nani? Jina lako kamili?
Sededensie.
Sededensie. Ila huko kazini kwako huko nyewe mbwa wa polisi huko sijui mbwa wa serikali nyewe. Si ndio mnaanzaga kajina kenu ka kwanza kana kwa nani? Wewe unaitwa Nsie Sedede, si ndio? Mimi ningekuwa kama na mimi ndo nafanya kazi yako ningekuwa naitwa nani? Nsie Selele, si ndio hivyo? Sasa kama unataka kukaa mbali na maisha yetu ama kukaa mbali na mimi, uko lazima kubadilisha hilo jina la Nsie ukaachana nalo. Ni ngumu eh? Ngumu. Ngumu. Leo sitaki kukupiga leo lakini unanichokona unanifuata nikutandike makofi. Leo sina shida na wewe. Ila kama umeamua kujitenga, kukaa mbali, jua kwamba unaenda kukaa mbali na asili yako. Unaenda kukaa mbali na tamaduni yako. Sio sisi tumekutenga, wewe ndio unajitenga na asili yako.
Sasa asili gani? Asili yenyewe kila siku makofi. Kwa asili gani sasa hiyo?
Wewe unaona akili zako hazijakaa sawa, mpaka upigo ndo zinakuja zinakaa sawa. Sasa hapo sijakupiga, akili zako zimeshala. Zamani, enzi za zamani kabisa huko, kwa kuna mzee ana pesa. Mzee alikuwa tajiri, ana mali. Watoto zake wanatumia mali, wanakula wanavyojisikia, wanagalagala, wana uwezo wa kufanya chochote. Kuna mtoto mmoja mbulula, mjinga, broiler, akamfuata baba yake. Baba, naomba unipe asilimia fulani ya mali zako kama urithi wangu, nianze kuutumia mapema, nikajitafutie maisha yangu, nikatumie urithi wangu mapema. Baba mtu akamuuliza, kweli mwanangu? Mtoto akasema, nipe urithi wangu mapema.
Kupitia wangu ulivyo. Toka nje. Yaani lazima nabomoa nyumba zote hizi. Naziwasha moto. Hivi mnanijua vizuri, mnanisikia mimi eh? Mnanijua vizuri, mnanisikia? Ananichanganya mimi. Yaani leo. Yaani leo sijui yaani leo. Yaani utalipa bwanangu mwenyewe kwa mikono yako. Utalipa bwanangu kwa mikono yako. Nakwambia kabisa. Bana haiwezekani.
We mtoto mtoto mdogo unahusisha na mapenzi.
Mimi sio mtoto, mimi sio mtoto. Mtu mzima mwenzako. Tena usiingie mambo ya kuhusu.
Nyamaza. We mtoto ondoka.
Usiingie mambo ya kuhusu.
Ondoka sasa hivi, ondoka.
Kama usiingie mambo ya kuhusu.
Ondoka nimekwambia ondoka.
Hayakuhusu. Hana nini unachukua mali koma.
Ondoka sasa hivi. Unatupigia kelele watu. We mtoto mdogo ndo.
Usichukue. Wewe, rudi ndani. Hayakuhusu. Wewe koma wewe.
We mtoto unatupigia kelele, unatupigia kelele
Usiingie hata
Mtoto wewe. Hivi unajisikia kupiga makelele kwa nyumba za watu?
Hey, tena wewe ndio nilikuwa nakutafuta kwa hamu na ugumu. Wasibiri kuchukua bwana zako.
Kwa bwana gani? Kwa bwana gani?
Nataka nikuonyeshe leo.
Nionyeshe.
Nataka nikuonyeshe.
Nionyeshe. Nionyeshe nakwambia.
Tena ukome kusema na bwana za watu.
Wewe vipi? Mimi sijapata bwana wako, umenisikia wewe?
Wewe unajua vizuri.
Amenipata mwenyewe.
Wasibiri kuchukua bwana za watu. Bwana gani?
Bwana gani unamchukua?
Tena wewe nataka nikuonyeshe.
Wewe unanijua vizuri, wewe mwenyewe unanijua vizuri. Eh, sema unachokisema. Wewe mtoto una adabu, umeuliza kwa mtoto unakuja kuuliza kwa mtu wa aina gani?
Unajua nimemtoa yule. Unajua nimemtoa yule.
Mtu mwenyewe nukta, siongei na nukta.
Kama nakuomba, achana bwanangu.
Mimi ndio kahaba, unasemaje? Kanipata mwenyewe bwana wako, mimi sijampata.
Achana bwanangu.
Wewe vipi?
Achana bwanangu.
Mimi sitaki kujua.
Nakukomesha leo. Nataka toa ndani.
Kanipata mwenyewe huko. Mimi malaya, mtoto koma, shika adabu yako wewe mtoto.
Wewe, toa ndani huko.
Umeulizwa kulipotoka kuna na mtu gani? Siongei na nukta kama tena, shika adabu yako.
Ndani wewe, najua vizuri.
Wewe vipi? Mimi ndio kidawa. Sikujui, sikujui unasemaje?
Dada, kwa hiyo unajifanya mzuri au una uzuri wa
Kanipata mwenyewe, umenisikia?
Welcome to my city. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second